بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tukiendelea na sharhi ya kitabu الصيام من عمدة الأحكام. قال الحافظ عبد الغني ابن عبد الواحد المقدسي رحمه الله تعالى: باب الصوم في السفر وغيره، أو باب الصوم في السفر وغيره. Mlango uliokuja kuelezea hukumu ya kufunga kwenye safari na hukumu ya kutofunga kwenye safari na mambo mengine yanayofungamana na hayo. Qala an Aisha radhiyallahu ta'ala anha أن حمزة بن عمرو الأسلمي رضي الله عنه قال للنبي صلى الله عليه وسلم: أأصوم في السفر؟ وكان كثير الصيام. قال: إن شئت فصم وإن شئت فأفطر. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: كنا نسافر مع النبي صلى الله عليه وسلم فلم يعب الصائم على المفطر ولا المفطر على الصائم. وعن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في شهر رمضان في حر شديد، حتى إن كان أحدنا ليضع يده على رأسه من شدة الحر، وما فينا صائم إلا رسول الله صلى الله عليه وسلم وعبد الله بن رواحة. Tataja hizi hadithi masala yanayofungamana na kufunga ama kutofunga kwenye safari, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala asema: faman kana minkum maridan au ala safar fa'iddatun min ayamin ukhra, au ala safar. Kabla sijasherehesha hizi hadith, lazima tufahamu safari ni wapi paka wapi, ama safari ni nini. Yani je, kuna hadi maalumu kwamba kuanzia sehemu fulani ama masafa fulani ndio izingatiwe ni safari kisheria au la? Masala ya had au haddu safar, maulama wamekhtalifiana, je, safari masafa yake ni mangapi? Lakini jumhurul fuqaha wameenda kwamba ni 48 maila, dhahabu ila naha 48 maila, kwamba ni masafa ya mail 48. Na hii ndio madhhab ambayo ameitaja Al-Muwaffaq Ibn Qudama, ni madhhab ya Hanabila. Maneno Ibn Qudama asema, ametaja maneno ya Imam Ahmad asema: al-qasru la yajuzu fi aqalli min 16 farsakha, safari haijuzu kufanya kupunguza swala isipokuwa iwe ni masafa ya farsakh 16, na farsakh moja ni miles 3, mile 3, amyal 3. Kwa hiyo itakuwa ni 8 masira, ama tukisema 16 farsakh ukipiga mara 13 itakuwa ngapi? Vile vile 48 takriban. Na mail moja ni 12,000 qadam, 12,000 feet. Feet ngapi? 12,000. Na tukipiga kwa, na hiyo ni mwendo wa takriban mtu anayetembea kwa miguu mwendo wa siku mbili, usiku na mchana. Tukipiga kwa kilo itakuwa ni takriban 80 kilomitra, 80 kilometers kwa kilo, kilometers yani 80. Na hii qaul ni qaul ya jumhurul fuqaha.
Kwamba mtu haruhusiwi kula wala kufanya qasr sala isipokuwa awe atasafiri kwa masafa haya. Baadhi ya madhahibu kilomita 83, lakini hapo hapo takriban kilomita 80. Hii ni kauli ya kwanza katika aqwal za ahli ilm. Na baadhi ulama wakasema hakuna tahdid bimasafati muayyana, safari haina masafa maalum, bal almarji'u ila dhalika au almarji'u fi dhalika ila al'urf, marudio hayo twarudisha kwenye urfu ya watu. Kwenye nini? Urfu ya watu. Wallahu alam. Na hii kauli ya pili, japokuwa si kauli ya jumhur, ndio aqrabu ila sawab. Hakuna masafa maalum, yarudishwa kwenye nini? Urf. Urfu nini Kiswahili? Ada za watu. Yani mathalan watu wa Mombasa wapi paka wapi kwao ndio ona safari. Wazi, itategemea sehemu na sehemu. Na hii ndio ikhtiyar ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi, wa bihi afta Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Kwa itategemea ni sehemu na sehemu. Hapa Mombasa mtu akisafiri huwa mpaka awe yuenda wapi, ama masafa ya kuanzia wapi? Je, mtu akitoka hapa mfano tuseme mpaka Malindi yaitwa safari kimombasa ama haitwi safari? Basi hiyo waweza kula. Hapa mpaka Kilifi ni safari, kwa hiyo waruhusiwa kula. Kwa hiyo marji ni urf. Ukienda wale watu wa mashambani huko, jamaa za kutembea makilomita kwa miguu na yuona yuenda kwa jirani, huu sasa kwake si safari. Kwambia nenda hapo mara moja. Sasa utasikia pale tu, ukifika pale kumbe ni huko. Sasa kwako ni safari, lakini kwake ni pale pale. Sasa huwa haizingatii kwake kwa safari. Kwa hiyo itaangaliwa urfu ya sehemu, na hii ndio usahihi, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala asema faman kana minkum maridan au ala safar. Man kana minkum maridan au ala safar. Safar hii kilugha ni nakira, na hii siyaq ni siyaqu shart. Man kana minkum maridan au ala safar. Kwa siyaqu shart ikija kwenye nakira, nakira ikija kwenye siyaqu shart yufidu al-umum. Kwa hiyo ni safari ya aina yote ambayo itakuwa yazingatiwa kuwa ni safari kwa watu wa mji. Wazi? Kwa hiyo masafa ambayo mtu yaweza kula ama kupunguza sala ni masafa ambayo kiurfu yatazingatiwa kuwa ni safari. Hiyo tushafahamu. Masala ya pili muhimu ni wakati gani mtu yuanza kula. Je, mathalan mtu ana nia ya safari, hajatoka Mombasa, lakini ana nia, ashachukua kila kitu chake, yuataka kusafiri. Je, kuanzia pale kwa kuwa ana nia ya safari yuweza kuanza kula ama paka afike awe tayari ashakuwa msafiri aingie ndani ya safari? Usahihi ni kwamba haruhusiwi kula. Usahihi min aqwali ahli alilm, haruhusiwi kula paka awe ashaacha ule mji wake, awe kweli sasa yuwasafiri. Nia peke yake haijatosha. Wazi? Yani mtu akasema mimi nitasafiri leo, niletee kula kwa kuwa mimi nataka kusafiri bwana. Haa, usahihi ufai kula paka uwe ushatoka pale mji wenu wasafiri kweli, ndio uko njiani wafanya nini, waelekea. Kwa hiyo lazima awe atafariq zile umranul buyut, zile majumba ya kwenu, iwe utaondoka. Na dalili ya hilo waliostadili nazo maulama ni hadith kwenye Sahih Muslim, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kharaja ama al-fath, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka mwaka wa fathu Makka kuelekea Makka. Fasama, Mtume hakula, akaendelea na saum hatta balagha Quraa al-Ghamim, mpaka akafika sehemu inaitwa Quraa al-Ghamim, ni mji ambao uko nje ya Makka kidogo. Kwa hiyo hakula Mtume sallam kutoka Madina mpaka akafika wapi? Quraa al-Ghamim. Alipofika Quraa al-Ghamim, Mtume sallallahu alayhi wasallam fasama an-nas, na watu wakamwamuigiza Mtume, watu wa Mtume amefunga nao wakaendelea na saumu. Thumma daa biqadhin mimma, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akiitisha chombo cha maji, watu wote wamuona. Farafa'ahu, akainusha kile chombo kuonesha kwamba ninashika maji. Watu wote wakamwangalia.
Watu wote walipomwangalia, thumma sharib, Mtume sallallahu alaihi wasallam akanywa, akafungua. Akasema maulama hapa kuonesha Mtume sallam hakula paka alipotoka nje ya mji wake. Akasema mtu hafai kula paka awe atatoka nje wa mji wake. Pia hadithi nyingine, hadithi ya Ibn Abbas pia kwenye Sahih Muslim, safara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi Ramadhana hatta balagha Usfan. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisafiri paka akafika sehemu Usfan. Usfan na Qura al-Ghamim ni hapo hapo tu. Thumma daa biina'in fihi sharab, kisha Mtume akaitisha chombo kuna kinywaji ndani yake. Fasharibahu nahara, akanywa mchana, watu wakiwa wamefunga, akanywa mchana. Liyarahu nnas, ili watu wamuone. Thumma aftara, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akala. Hatta dakhala Makka, hakufunga paka alipoingia Makka. Qala Ibn Abbas, baada ya hadithi akasema fasama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa aftar, Mtume alifunga na alikula. Faman shaa sama wa man shaa aftar, yule atakaye afunge na yule atakaye ale. Sasa hii ni dalili kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakula alipoanza kutoka Madina, alifunga mpaka alipotoka nje ya mji, ndio sallallahu alaihi wasallam akajizuia na ama akafungua, akaacha kufunga. Al-Muwaffaq Ibn Qudama rahmatullahi ta'ala alayhi kwenye Al-Mughni ametaja masala ya mtu akisafiri, akasema idha safara ma yuqassaru fihi as-salah fala yuftir hatta yatruka al-buyut. Mtu akisafiri masafa ambayo waweza kupunguza swala, basi asile paka aache zile nyumba za kwao. Ni washatoka pale mji wao Mombasa, shaiacha hapo, kuanzia hapo ndo aweza kuanza kula. Kisha akataja hali tatu za musafir biikhtisar, hali tatu za musafir akasema imma an yudrika almusafira ash-shahru wa huwa fi athna'i safar, imma mwezi ama mwezi wa Ramadhan umdiriki mwenye kusafiri akiwa yuko safarini. Yani mtu ashaanza safari, yuko safarini, apate habari mwezi umeonekana, watu waamkia Ramadhan. Huu mwenye hali hii bila khilaf, huyu aweza kula hizo siku zitakazofuata. Hali ya pili akataja ima mtu asafiri fi athnai al-layl, katikati ya usiku, yani amesafiri usiku, hakusafiri mchana. Kwa kauli ya ulama kwamba huyu aruhusiwa kula asubuhi itakayofuatia, akiwa amesafiri usiku, asubuhi yake yuwaweza kula. Hali ya tatu iwe amesafiri fi athnai an-nahar, amesafiri mchana. Ibn Qudama akaashiria kwamba huyu hali yake asubuhi itakayokuja hakuna shida kwamba atakula, lakini je, ule mchana yuwaweza kula ama hali wazi? Lakini sahihi yuwaweza kufanya nini? Kula, madamu atafariki nyumba. Na mtu ambaye ashafika pale alipokuwa yuenda, mathalan ametoka Mombasa akawa yuelekea zake Malindi, ushafika Malindi, je, wafunga hizo siku zinazofuata ama pia waruhusiwa kula? Hapa kuna hali mbili. Hali ya kwanza iwe hajui yuko kwa muda gani. Wazi, mathalan ameenda kikazi, akaambiwa wewe keti huko, tutakupigia simu urudi lini. Kwa hiyo yuko tu, lakini hajui yuko kwa muda gani. Wazi, ni musafir, yuko pale si kwao na hajui yuko pale kwa muda gani. Huyu waruhusiwa kula na yuwaruhusiwa kufanya nini? Kupunguza sala bila tahdidi ya wakati. Wazi. Ama akiwa yuwajua ataketi muda gani, yajua mimi naenda kwa wiki. Usahihi min aqwali ahli alilmi kwenye hili ni madhahaba ilayhi alhanabila, ni kwamba haruhusiwi kupunguza zaidi ya swala 20. Bimaana siku ngapi hizo? 4. Kwa hiyo bimaana atakula kwa muda wa siku ngapi? Siku 4, ruhusa imempa, na atafanya nini? Atafanya qasr kwa muda wa siku 4. Hii ndio sahihi katika madhhabi ya Hanabila na ndio aqrab ila as-sawab. Kwa hiyo huu ni msafiri ambaye ashafika. Na Hii hali tumesema ni yule mtu ambaye hajui, ambaye atakula kila siku ni yule ambaye hajui atarudi lini. Ama akiwa yajua atarudi lini, basi hakuna zaidi ya siku 4, hakuna zaidi ya siku 4. Pia kuna masala mengine muhimu. Je, safari ni safari yoyote ama safari gani ndio yaruhusiwa kula? Maulama kwa ijma' hakuna khilaf kwamba safari ya taa yafaa mtu ale, yani ameruhusiwa kula kwenye safari ya taa kama safari ya haji, umra. Tusafiri Ramadhan kwa ajili ya kwenda kufanya umra, huyu kwa ijma' hakuna khilafu, anayo ruhusa ya kula. Na safari ya mubahat, yani kama mtu amesafiri kwa ajili ya kibiashara, huyu pia anayo ruhusa ya kula. Safari nyingine ya tatu ni safari ya maasiya. Safari ya maasiya, kama safari ya maasiya kama kusafiri kwenda wapi? Ziko nyingi. Yani mathalan mtu ana mke ambaye hajamuoa, yani mwanamke si mke, mtu ambaye ana mwanamke ambaye hajamuoa, kisha atoke yusafiri kumfuata yule mke mchana wa Ramadhani, yuko safarini, sah. Ama mwingine yuenda yusafiri, yatoka yuenda zake Makina Road pale makaburini, wazi. Hii ni safari ya maasiya. Huyu usahihi katika madhhab tatu, jumhur ulama katika madhahib al-arba'a ash-Shafi'iyya wal-Malikiyya wal-Hanabila, huyu haruhusiwi kula. Safari ya maasiya hairuhusiwi kula. Kwa sababu gani? Kwa sababu, na hii ndo aliyoashiria al-Imam al-Qurtubi akasema wal man'u arjah, wal man'u arjah, na ndio madhhab ash-Shafi'iyya, madhhab yetu ash-Shafi'iyya, na pia wametuafiki al-Malikiyya wa kadhalika al-Hanabila kwamba safari ya maasi ya mtu haruhusiwi kula, kwa sababu Allah ameweka rukhas. Haiwezi kufanya rukhsa za Allah ni kwenye kumsaidia mtu kwenye maasi. Haiwezekani rukhsa aliyoiweka Allah kukukhafifishia iwe takhfifu ni kukukhafifishia wewe kukusaidia kwenye maasi. Haiwezekani taa kusaidia mtu kwenye nini? Kwenye maasi. Kwa hiyo haifai kula mtu hata kama yuwa safari ya siku 3, lakini ni ya maasi, huyu haruhusiwi kisheria kula. Kwa hiyo mtu atakayefanya hivi, atakayekula, basi huyu itakuwa amekhalifu sheria na yupata dhambi hata kama yuwasafiri. Tayib, tuje kwenye hadithi. Qala an Aisha radhiyallahu ta'ala anha anna Hamza ibn Amr al-Aslami, Hamza ibn Amr al-Aslami, na huyu mtu alikuwa ni kathiru as-siyam, alikuwa akifunga sana na alikuwa na nguvu za kufunga. Qala lin-nabii sallallahu alayhi wasallam, alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, aasum, je nifunge? Wa fi riwaya ana asrudu as-sawm, mimi na huwa nafunga sana, je nifunge? Aasumu fi safar, je nifunge pia kwenye safari? Jumlatun i'tiradiyya, wa kana kathira siyami, na alikuwa ni mwingi wa kufunga. Si katika hadithi ile inaitwa jumlatun i'tiradiyya, na huyu alikuwa sahabi huyu ni mwingi wa kufunga. Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, in shi'ta fasum, ukitaka funga, wa in shi'ta faaftir, na ukitaka kula. Kwa hii hadithi ya kwanza yatuonesha kuna nini? Kuna khiyar kwa mwenye kusafiri, akitaka aweza kufunga na akitaka aweza kufanya nini? Kula. Hadithi ya pili, an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala kunna nusafiru ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam falam ya'ib as-sa'imu 'ala al-muftiri wala al-muftiru 'ala as-sa'im. Ilikuwa twasafiri na Mtume sallallahu alayhi wasallam, aliyefunga hakumtia dosari ambaye yuwala, na ambaye yuwala hakumtia dosari aliyefunga. Yani kuna waliokuwa wamfunga na kuna wale ambao walikuwa hawajafunga, lakini hakuna aliyemtia dosari mwenzake kumwambia mbona hujafunga, na wala yule aliyefunga akamwambia mbona we wala. Yani hawakutiana dosari. Hadithi ya tatu, an Abi Darda radhiyallahu anhu qala Kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi shahri Ramadhan fi harrin shadid. Asema tulitoka kwenye mwezi wa Ramadhan twasafiri na Mtume sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa jua kali sana. Hatta in kana ahaduna la yada'u yadahu ala ra'sihi min shiddati al-har, paka ikawa mtu yuweka mkono wake kichwani kwa lile jua lilivyokali. Wama fina saim, na alikuwa hakuna aliyefunga, hali ngumu, jua kali, hakuna aliyefunga illa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, isipokuwa mtume peke yake ndo alikuwa amefunga, wa Abdullah ibn Rawaha, na Abdullah ibn Rawaha, hawa wawili tu ndo walifunga. Kwa hii hadith tupata yani, je, kufunga tumeafikiana kwamba ruhusa ipo kwa anayesafiri, lakini bora je ni kufunga ama ni kufanya nini? Ni kula. Bora ni ipi? Hapa ndio khilafu. Hakuna khilaf, yani ipo dhahiria na kauli yao imekhalifu hadithi ambazo ziko wazi. Wao wasema mtu akifunga kwenye safari saumu yake haikubaliki, yafaa ailipe. Wazi? Lakini imekhalifu in shi'ta fasum wa in shi'ta faaftir. Almuhim, usahihi katika kauli ya jumhurul ulama, je, kufunga ni bora ama kula ni bora? Jumhurul ulama wametaja masala wakasema kufunga na kula zote ni sawa. Wazi? Kula na kufunga zote ni nini? Ni sawa, itategemea hali ya yule msafiri. Kwa hiyo asl, mtu akiwa safarini, alfitr wa saum ziko sawa zote mbili. Wazi? Hakuna tofauti. Tofauti ni kwa hali ya mwenye kunini kufunga, kama hizi hali ambazo tumezitaja hapa kwenye hizi hadithi tatu. Ibn Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi kwenye Sharh al-Mumti' ametaja hizi hali tatu. Hali ya kwanza, iwe yule mwenye kusafiri saum kwake na kula iko sawa. Wazi? Yani hapati dhiki yoyote, uko sawa tu, yani akifunga asipofunga, yani iko sawa, hajachoka wala hasikii tabu yoyote, amesafiri tu, yuko sawa. Je, huyu sasa bora ni kula ama ni kufanya nini? Kufunga. Hapa pia kuna khilafu ni yasir, mtu ambaye hali yake iko sawa. Lakini Sheikh Ibn Uthaymeen kwenye Sharh al-Mumti akasema aula kwake ni kufanya nini? Kufunga, kwa sababu ni abra lidhimma, takuwa shajiepusha na ile dhimma. Na pia akasema kwa sababu kufunga ndani ya mwezi wa Ramadhan pamoja na watu ni sahali kuliko kufunga peke yako baadaye. Kwa ni bora afunge ikiwa yuko sawa, hajachoka, ni bora afanye nini? Afunge. Tayib. Lakini Ibn Baz rahmatullahi ta'ala alayhi ilikuwa yuwaona huyu yafanya nini? Bora ale, kwa sababu inna Allaha yuhibbu an tu'ta rukhasuhu kama yakrahu an tu'ta ma'siyatuhu. Allah yuwapenda watu wafuate rukhsa yake kama vile ambavyo yuwachukia watu wafanye maasiya. Kwa huwa akasema ni bora kufanya nini? Kufunga. Ndio maana Ibn Baz rahmatullahi ta'ala alayhi, kama hadathana bihi mashayikhuna, asema mashaikh wetu waliotuelezea kwa Ibn Baz kwamba ilikuwa akisafiri kutoka Madina paka Jidda, Madina paka Jidda ni masafa ya dakika ngapi? 45 takriban, ikienda sana dakika 50, masafa ya dakika 50 kwa ndege. Na Ibn Baz rahmatullahi ta'ala alayhi alikuwa akila, kwa sababu yuona kula ni bora kuliko kufunga ukiwa wapi? Safarini. Wazi? Lakini Ibn Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi na wingi katika maulama waona ni bora kufunga kwa sababu ni abra lidhimma, na aula wallahu alam ni kufunga. Aula ikiwa huna dhiki yoyote, aula ni kufunga kwa sababu ni abra lidhimma. Na Mtume Muhammad tumetaja hadithi ya Abi Darda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye na nani na Abdullah bin Rawaha walifanya nini? Walifunga. Hii ni dalili kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam haezi kuacha jambo ambalo ni bora zaidi akaenda kwa ambalo si bora. Wazi? Mtume alifunga mwezi wa Ramadhani yeye na Abdullah bin Rawaha kuonesha hili ndio bora zaidi. Lau ingekuwa bora zaidi ni kula, Mtume angefanya nini? Angekula. Na hadithi zilizokuja Mtume alikula kubainisha jawazi. Wazi? Kwa hiyo ni hali ya kwanza, ikiwa yani kufunga kwake na kula kwake ni sawa, basi ni aula afunge, wallahu alam. Hali ya pili, yani an yusibahu shay'un min almashaqqa, yani awe atapatikana na dhiki kidogo, yani kuchoka choka ile ya kawaida ya kisafari, kwa safarini ni mashaka kidogo. Hii ni hali ya pili. Huyu sasa ni yustahabu lahu madha, afdal kwake, sio yustahabu, afdal kwake ni nini? Ni alfitr. Bora sasa ni kula, ikiwa kuna dhiki dhiki kiasi kwenye safari, bora kwake ni kufanya nini? Ni kula kuliko kufanya nini? Kufunga. Hii ni hali ya pili. Hali ya tatu, an yusibahu mashaqqatan au an yusibahu mashaqqatan shadida, aywa, yani apatikane na tabu kali sana, yani iwe dhiki sana mpaka kiasi hajiwezi kabisa, taaban. Huyu ni haram kwake kufunga. Mtu ikiwa dhiki ni kubwa, hajiwezi, taabani, safari imekuwa mzito, basi huyu akifunga yuapata dhambi, kwa sababu amefanya nini? Yuiumiza nafsi. Na katika maqasidu sharia ni hifdhu an-nafs, kuhifadhi nafsi, sija akajipeleka kwenye maangamivu. Kwa hiyo ni haram kwa haki yake kufunga. Kwa hiyo lazima afaale ili ajiondoshe na mashaka, kwa sababu ile somo kwake imekuwa ni mashaka. Na Allah subhanahu wa ta'ala asema, wama ja'ala alaykum fi ddini min haraj. Allah subhanahu wa ta'ala hajawaletea hii dini kuwafanyia uzito. Kwa hiyo ikiwa kuna uzito kwenye kufunga kiasi ya kuwa hajiwezi kabisa, basi huyu hafai kufunga, yuafaa ale. Kwa hizi hadithi tatu tulizozitaja ndio masala yanayofungamana na hizi hadithi. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa huyu mtu ambaye ana mashaka aliletewa habari Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa wale waliofanya hivyo, akasema ulaikumul usa, ulaikumul usa, hawa wameasi, hawafanya maasi, wenye kufunga kwenye safari wakati safari ni dhiki. Tutaje na hizi hadithi mbili za mwisho zilizoko mbele. Qala an Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu qala, zote zafungamana na masala ya safari na kwa ujumla ni hayo yote tuliyoyataja kwa ufupi. An Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi safar, asema siku moja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa safarini. Faraa zihaman, akaona ziham, ziham yani watu wamekusanyika, jamingi ya watu, watu wengi wamekusanyika sehemu. Wa rajulan qad dhullila alayhi, na kuna mtu amewekewa kivuli pale, kama ameanguka hajiwezi, taabani. Faqala ma hadha, Mtume sallallahu alayhi wasallam akauliza nini, kunani hapa, vipi? Qalu saim, wakamwambia huyu amefunga. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema laysa min birrin siyamu fi safar, laysa min birri siyamu fi safar. Hii ni lugha ya Ahlul Yaman, na imekuja baadhi ya riwaya kwamba mpokezi wa hadithi alisema hivi, laysa minam birri siyamu fi safar, lakini hii ni lugha wao wabadilisha lam at-ta'rif wa kamim, laysa minal birri, wao lam watamka mim katika baadhi ya makabila ya Kiarabu, badala kusema laysa minal birri wasema laysa minam birri. Almuhim, je, Mtume alisema laysa minal birri au minam birri? Wengine wakasema alisema kwa lugha kwa sababu yule alikuwa yamuelewa kwa lugha hiyo. Wengine wakasema la, Mtume alisema laysa minal birri as-siyamu fi safar, Lakini mpokezi wa hadithi akaipokea kwa lugha yake, laisa minan birri siyamu fi safar, lakini maana ni hiyo hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwenye hii hadith, alipomwona yule mwenye yuko kwenye hali ile, akasema si katika wema kufunga safarini. Kwa hiyo hichi kipande ukikichukua kama kilivyo, kama walivyochukua baadhi ya maulama, wakaona kwamba kula ni bora kuliko kufanya nini, kufunga. Lakini ukiangalia sababu alwurud, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yumwambia yule aliyekuwa kwenye ile hali ya dhiki, mtu paka amewekewa kivuli hajiwezi tena, taaban, yani ishara kwamba ukiwa kwenye hali hii si katika wema kufunga ukiwa safarini. Wazi? Ukiwa uko kwenye hali hii mashaka ni shadida, basi si katika wema kufunga kwenye safari kwenye hali hii. Kisha akasema wali muslimin, na kwenye riwaya ya Muslim akasema alaikum bi rukhsati llahi allati rakhasa lakum, lakini usahihi hii riwaya haiko kwenye sahih Muslim, na hii ni katika alladhi ukhidha ala Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi. Kwa hiyo hiyo riwaya haipo kwenye sahih Muslim wala haiko kwenye sahih Bukhari, iko kwenye Sunan An-Nasa'i. Kwa hiyo hii riwaya, hii lafdh si katika riwaya za Bukhari wala Muslim. Kwa hiyo hii ni katika yale aliyokosea kidogo mtunzi wa kitabu hichi. Kwa hiyo alaikum bi rukhsati llahi allati rakhasa lakum, kwamba shikamaneni na rukhsa ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo amewapatia. Kwa hiyo hii hadith ikatustadilishia masala yetu tuliyosema ya tatu, hali ya tatu, ikiwa mtu ana mashaka kwenye safari, yani amepatikana na mashaka ambayo ni mazito, asabathu mashaqqatun shadida, akawa yuko kwenye hali ya dhiki, basi huyu afa ale na hafai kufunga, kwa sababu si katika wema kufunga kwenye safari kwenye hali hii. Hadithi tutaje hadithi ya mwisho kwenye mlango huu. Qala an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala kunna ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi safar faminna as-saimu wa minna al-muftir. Asema tulikuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye safari, wengine walikuwa wamefunga na wengine walikuwa wala. Qala fanazalna manzilan fi yawmin har, asema tukashuka sehemu kupumzika na ilikuwa joto sana, jua kali hiyo siku. Wa aktharuna dhilla sahibul kisa, yani na sote wingi wetu walikuwa tumefanya nini? Tumejifinika kwenye nguo hivi. Faminna man yattaqi shamsa biyadihi, wengine walikuwa wakijiziba lile jua kali paka waziba kwa mikono yao. Qala fasaqata as-suwamu, wale waliofunga kwa jua kali wakaanguka. Waqama almuftirun, wale waliokula wakasimama. Fadarabu alabniya, wakawaekea kama kitu wakajenga ili wakinge na jua wale walioanguka katika waliofunga. Wasaqaw arikab, na wakawalisha wale wanyama wao ili wapate nguvu. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, dhahaba almuftiruna alyawma bil ajri, leo waliokula kwenye safari wamepata ajri kubwa, ndio walioenda na ajri. Kwa sababu gani? Waliwasaidia wenzao. Ingekuwa wote wamefunga na jua lile wangeanguka wote. Kwa hiyo hapa baadhi ya maulama wakasema yani yatoshelezea pia hii hadithi hii ni kwenye masala yetu kwamba mtu akiwa ana dhiki na mashaka kwenye safari yake basi hafai kufunga, yafaa ale na atalipa siku zitakazotangulia.